Mambo vipi ya mtazamaji wa Bongo5? Leo tumetembelewa na washikaji kibao, tuko na P The MC hapa mbele yangu. Tunapiga story mbili tatu kuhusiana na kazi yake, project mpya ameiachia juzi kati hapa, na vile vile project nyingine ambazo zinakuja za P The MC. Mambo vipi mwana?
Poa poa kabisa.
P The MC sio?
Yeah, Mawenge.
Kwa nini Mawenge mwana?
Wakati nasoma shule ya sekondari O level, mi nimetoka kidogo kwenye familia fulani ya mtaani sana. Nikasoma shule ambayo ina watoto fulani wa kishua wengi. Afu miaka hiyo ilikuwa kumiliki tu simu ni jambo kubwa sana, lakini kuna watoto walikuwa wanakuja shule na ma iPad na nini, unajua eh? Kwa anaweza akaniachia simu mshikaji, akirudi anakuta miziki mitatu minne nimefuta video mbili, unajua eh? Sijui hata nimefutaje. Kwa hiyo utasikia, ah, bwana usimpe huyo Mawenge kishenzi, achana naye. Sasa walikuwa wananiona Mawenge kwa sababu ya hayo mambo yangu ya uswahilini sana, umeona eh? So niliacha hiyo, lakini niliitumia kwenye albamu yangu ya Mwingi wa Habari. Upo wimbo kabisa unaitwa Mawenge na nilitengenezea kisa, lakini sasa hivi nikaona ni right time kuitumia kwa sababu kumekuwa na migongano ya majina kati ya P the MC, M to the P, PNC, P Zone MC, yani yamekuwa yanakanganya kanganya sana. So sanaa unajua mkishakuwa mnajichanganya ni ngumu sana kupata opportunity ya peke yako. Itakuwa inazura zura, unashangaa inadondokea kwa mwingine, kumbe ilibidi ije kwako. So mwisho wa siku nikaona ni bora ni officialize P Mawenge moja kwa moja iwe rahisi, mtu akisema tu Mawenge najulikana ni mimi, mtu hamna mwingine.
Imekaa poa sana hii ya Mawenge. Lakini pia tumeona project mpya ya Noma Mwanangu ukiwa na Dedy. Why Noma Mwanangu?
Noma Mwanangu ile ni story. Ehe, ni story ambayo inaongelea kama nitaka kuingia hivi sehemu ya matatizo afu mwenzangu akaniokoa, sawa. Na nimeititle Noma Mwanangu sababu mara nyingi tukiwaga kwenye misala kama hiyo kwenye story za kawaida nasema jana bwana ilikuwa hivi, ai kwa noma mwanangu, ilikuwa noma mwanangu. Lakini sikuona mtu akatumia huo msemo kuweka kwenye sanaa. Mimi nikaona hii ndio iwe fursa sasa ya kuweka huo msemo kwenye sanaa. Na kweli ukisikiza story ilivyo unaona kabisa itakiwa iwe noma ile, mimi nimewahi kuokolewa. Ndio maana ni title Noma Mwanangu, na imekuwa rahisi watu kuikariri kwa sababu ni msemo ambao ulikuwepo tu kila siku, sikuutunga nini. Ya hiyo ndio ilikuwa.
Ni issue ambayo ishawahi kukutokea, issue hizo ambazo umezungumzia kwenye ngoma yako, au ni imetokea kwa washikaji ukaona ibambike kwenye ngoma yako?
Mi haijawahi kunitokea wala sijawahi kuambiwa na mtu kuwa imenitokea, lakini tu kwa sababu ya maisha ya kawaida ya kila siku tunajua ndo vitu ambavyo watu wanakutana navyo, na sisi kwa sababu ni wasanii tuna create mambo ambayo tunaona kabisa haya yanawezekana kutokea hata kama mimi hajanikuta. Ndio maana mimi nilitengeneza story ya namna hiyo, kwa hiyo niliitunga tu
Kabla ya Noma Mwanangu, ngoma ambayo ilitoka ilikuwa ni Mitaa Inayotoka.
na mitaa nayotoka, lakini hiyo kwa sababu ilikuwa na video moja kwa moja. Ila hapa katikati baada ya mitaa nayotoka nitoa Mademu Wangu remix ambayo nakumbuka nirudia wimbo wa Marehemu Ngwea. Ya huo ndo ulikuwa wa mwisho kabla ya Noma Mwanangu.
Wasanii wengi wa hip hop kutoka Bongo hapa wamekuwa huko kimya sana. Hii unahisi ni nini tatizo hasa ambalo linawakumba wasanii wa Bongo wa hip hop?
Labda tu swala la utunzi, pengine mwingine anaweza akaona amekosa kitu cha kufanya, cha kutunga, cha kuja nacho, mwisho wa siku anasikizia mpaka apate kitu kingine. Wenzetu unajua wanakuwaga ni watu fulani, anaweza leo akaimbia kiti, kesho kutwa akaimbia kiatu, unajua eh? Watu wa upande wetu ni watu fulani wa kufikiria sana. Kwa mtu anaweza kaona sasa hivi nisiye nikakurupuka tu nikafanya kitu cha ajabu, ni bora nitulie ni create kitu kikubwa ambacho nikija nacho kinaweza kukaa kwa muda mrefu sana. Lakini mwisho wa siku ni kuwa mimi ningeomba yani tusiweke sana hiyo hayo magaps, kwa sababu pia tunawapa nafasi wenzetu, sisi tunashindwa kuitumia nafasi. Tusiwape sana watu magaps, sisi tuwe tunashambulia, tunajua yani idea zipo, ni kiasi tu cha kufikia dakika 10 15 unapata kitu, ingia studio toa. Yani tusiweke hiyo nafasi, sababu mwisho wa siku ndio hiyo hiyo, kila siku tutakuwa tunaambiwa mnachelewa chelewa. Kwa hiyo tusioneshe hiyo.
Tumeona wasanii wengi wakitaka kuacha ngoma wanakuja na style fulani ambao wanaita kiki. Yaani anaposti kitu kuweka attention watu, eh? Anaweka kwanza attention watu kwamba jamaa anakuja na nini, umeona? Mara papo kaposti hiki, mara hiki, mara kafanya kitu kwa fulani, mara nini, alafu mwisho wa siku kaachia ngoma. Hivyo tumeviona vimetokea vingi sana kwa wasanii wa Bongo hapa. Kwa nyie kama wasanii wa hip hop inawaathiri kiasi gani kwenye muziki wenu?
Sio kwamba mimi sipendi kufanya hiko kitu, inawezekana tu sijapata engo ya kukifanya, lakini mwisho wa siku naweza kuwa nikaja kukifanya hiko kitu au vipi bwana, kwa sababu kama nilivyosema ni sehemu tu ya kutangaza kazi yako, ya kufanya shughuli yako, kikubwa isikuathiri wewe mwenyewe. Mimi haijawahi kuniathiri na siipingi wala nini, kama haina madhara siipingi.
Tuongelee ngoma zako ambazo umezifanya kabla ya Noma Mwanangu, labda zilipokelewa vipi na wadau wako, maanisha mashabiki?
Uzuri mimi kiki inaweza ikajitengeneza ndani ya wimbo huo huo. Mfano wimbo wa Mademu Wangu, kiki yake ilikuwa tu kuwaongelea wale wasichana ambao Bongo tunaita maua ya Tanzania au vibwana, wale Tanzanian flowers. Nimewaongelea tu wale kwa namna ambazo Kivyovyote vile ilibidi tu nitafutwe sana, niuliziwe sana, nifuatiliwe sana kwa nini nimeamua kuwaongelea hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukatengeneza kiki kwa namna kama hiyo, yani usitengeneze nje ya muziki, utengeneza ndani ya huo muziki wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa situation yangu ya mzunguko wa kiki zangu. Sasa mimi kitu kipya ni kuwa nakuja na album, bado sijaipa jina lakini nimeifanya chini ya Sijamoka, yeye ndo atakuwa official producer wa hiyo album. Kama mnavyojua pia Sijamoka ni official producer wa album ya SSK. Mimi ni member wa SSK, Sijamoka ni member wa SSK, ndio maana imekuwa rahisi mimi kukaa na Sijamoka na kuandaa kitu kama hiko. So album inakuja na huu wimbo wa Noma Mwanangu ni wimbo wa kwanza kuwa released kutoka kwenye hiyo album, na nina mpango wa ku release wimbo kila mwezi. Kwa hiyo mwezi wa 8 katikati nitatoa tena wimbo mwingine na video juu, na nikishatoa wimbo mwingine mwezi wa 9 naweza hapo ndo nikaanza kuongelea album na kila kitu. Lakini hii album imeshirikiwa pia na maproducer wawili tofauti na Sijamoka ambao ni Estukizi amefanya wimbo mmoja pamoja na Bugaliz na amefanya wimbo mmoja. Kwa hiyo Sijamoka pamoja na kwamba official hao kuna vitu wamefanya, Sijamoka akasema haitakuwa mbaya kama navyo vikishiriki huko.
Umezungumzia kidogo kuhusiana ile crew yenu ya
SSK.
SSK. Imekuwa kimya sana, nini tatizo?
Kwa sababu kila mmoja alikuwa busy na project zake solo. Tumeona zaidi alikuwa na deal na Wowowo na sasa hivi Picha, Wakazi, Bakora, Trading Bars. Umeona bwana. P kama hivyo sasa hivi yuko na Noma Mwanangu. Kwa hiyo kwa sababu kila mtu sasa amesha release kitu chake na ni cha moto, unajua Trading Bars ya moto, Noma Mwanangu ya moto, Picha ya moto. Kwa sasa tukasema sasa ni wakati mwafaka kabisa wa SSK kurudi. So anytime soon tutadondosha kitu kikubwa sana SSK, watu wawe tayari. Neno la mwisho ni kwa Noma Mwanangu video imetoka, iko YouTube, unaweza ukasearch pale P Mawenge Noma Mwanangu, na unaweza ukaikuta pia kwenye social page zangu ambazo ni Instagram, Facebook na Twitter kama P Mawenge. Nimeweka hiyo link kwenye bio zangu. Kwa hiyo karibuni sana, follow accounts hizo na pia check video.